Siku zote unaambiwa usijisifu na mbio, msifu na anaye kukimbiza. Nikukaribishe katika kipindi chako cha Sport Question, kipindi ambacho kinakuangazia maswali ama majibu ya michezo. Na leo hii tutaenda kujua huko mtaani mashabiki nini wanahitaji kujua. Mimi sina mengi, lakini ndugu yangu ama mchambuzi wangu Neema Kayugwa atatupatia jibu la swali letu. Karibu sana.
Wewe ni mfuatiliaji wa spoti.
Sahihi.
Kwa msimu huu unaona Simba kafeli wapi?
Naam.
Na katoa wachezaji wangapi sasa hivi?
Okay.
Mpaka sasa hivi katoa wachezaji wangapi?
Okay. Ndugu yangu kaniuliza hivi, mimi ni mfuatiliaji, Simba wamefeli wapi? Jibu lake ama swali la jibu ambalo kaliuliza nimwambie tu atalipata kwenye kipindi cha Sport Question ambacho kinapatikana FGA TV. Ndugu yangu, swali lako ama majibu yako utayapata ndani ya kipindi cha Sport Question. Fuatilia FGA TV. Nadhani Neema umemwona shabiki na umesikia ambacho anatamani kujua. Je, Simba wamefeli wapi na je, na ni wachezaji wangapi ambao tayari wamepewa thank you? Kwako Neema, nadhani umeona shabiki anahitaji kujua nini.
Kwanza mi naweza nikasema kuna namna huu msimu Simba wamewaachia maswali mengi mashabiki zao, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kuuliza maswali mengi sana. Lakini ukiangalia kiuhalisia ni kutokana na performance ambayo Simba ameionyesha, lakini kuto kuchukua ubingwa mara nne hii hapa inakuwa kitu ambacho naweza nikasema Simba wamefeli sana sana. Kilichoangusha msimu huu ni kwenye usajili, kusajili wachezaji wengi sana wenye majina makubwa, lakini hawakuwa na chemistry nzuri, lakini hawakuwa na ule ubora ambao tuliutarajia wana michezo. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba walitarajia makubwa. Tumemuongelea sana Deborah Fernandez Mavambo, aliwaka sana kwenye mechi ya ufunguzi ya Simba Day, lakini amekuja kuonyesha kitu ambacho hatukitegemea.
Sahihi. Sahihi.
Amekuwa ni chaguo la pili la mwalimu, wakati tulikuwa tunamuona akiwa chaguo la kwanza pale katikati.
Sahihi.
Lakini kwa upande mwingine Simba ni kuna namna kama wameacha wachezaji wengi sana msimu, lakini mmoja amepewa mkopo.
Twende taratibu, twende taratibu kwanza. Wewe unahisi Simba ni kweli wamefeli msimu huu kwa maana wamecheza fainali ya shirikisho, wameshika nafasi ya pili kwenye msimu wa NBC tofauti na msimu uliopita walishika nafasi ya tatu. Ni kweli Simba wamefeli?
Kwa takwimu, ukiangalia takwimu za Simba kumaliza nafasi ya pili, lakini ameenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika fainali.
Sahihi.
Lakini pia ukiangalia performance ambayo ameionyesha kwa msimu huu kidogo ilikuwa ina uhafadhali kwa wanasoka, kwa wachambuzi ambao wanaujua mpira, Simba hawajafeli, ila kuna namna mashabiki lazima waseme timu yao imefeli ni kutokana na miaka 4 kukosa ubingwa.
Naam. Sahihi. Au miaka 4 unafungwa na mtani wako pia inaonekana kama ni wamefeli.
Hiyo nayo imeonekana kwamba mashabiki wanasema kwamba Simba inafeli, ila kiuhalisia kwa msimu huu wa ulioisha 24-25 Simba kuna namna wamejikwamua kwenye nini performance, kwa maana msimu wa mwaka juzi walimaliza nafasi ya tatu, ambayo ni nafasi ambayo kwa ilikuwa ni jambo la kushangaza.
Sahihi. Sahihi.
Tulizoea akichukua ubingwa, akikosa ubingwa nafasi ya pili. Kwa hiyo tayari ile kumaliza nafasi ya pili msimu huu, japokuwa alikuwa na timu mpya, mwalimu mpya na timu, lakini ukiangalia wachezaji huo wengi wapya, kuna namna walijisogeza kidogo wakawa wamefaulu. Ila shida mashabiki, unajua shabiki anahitaji furaha. Furaha anaipata vipi?
Sahihi.
Timu yake kufanya vizuri, kuchukua makombe.
Sahihi.
Kwa msimu huu mashabiki lazima waseme timu yao imefeli.
Sahihi.
Kiuhalisia kuna namna Simba imeanguka. Huwezi sema unajenga ndio unajenga timu na wachezaji wazuri wenye majina makubwa ukakosa hata kikombe kimoja. Kiuhalisia angepambana hata angepata kombe lolote, huenda FA, ligi kuu labda wamesema ingekuwa ngumu, wangechukua kombe hata ngao ya jamii, ingekuwa kidogo at least kwa mashabiki zao ingewapa moyo wa kuendelea kuisupport timu yao.
Okay. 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 Tumeona shabiki kauliza ni wachezaji wangapi ambao wameshapewa thank you ama wamepewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba.
Kwa upande wa wachezaji ambao wameagwa na Simba mpaka sasa wamefika 6 na bado usajili unaendelea, dirisha linaendelea. Kwa hiyo kuna wale watakaoingia na wale watakaoachwa. Katika hao 6 tuseme walioondoka ni 7, mmoja ameenda kwa mkopo. Lakini ukiangalia 6 ambao wameachwa ni mmoja wa wachezaji wengi ni wazuri, ni wakubwa.
Okay.
Tunamuongelea Fabrice Ngoma ambaye naye ameagwa na klabu ya Simba, alikuwa ni mmoja ya watu wa viungo wazuri sana pale katikati, wazoefu, wakongwe, amecheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini alishai kuchukua pia ubingwa wa kombe hilo akiwa na timu nyingine.
Wazoefu, wakongwe. Naam. Sahihi.
Lakini Kevin Kijili, moja ya watu ambao tulikuwa tuna Tunahitaji sisi watu wa soka tulihitaji apewe nafasi, lakini Simba
Hebu tuende taratibu hapo katika hao wachezaji, maana umemzungumzia Kelvin Kijili, ni mtu ambaye wakati anakuja Simba watu walikuwa wanaona kabisa kama sasa Shomari wamepata mbadala, ila ghafla tu hivi ni inakuwaje? Ni wanashindwa kujielewa hawa wachezaji wa Kitanzania ambao wanapata nafasi kwenye vilabu vikubwa ama ni nini?
Kitu ambacho naweza nikasema kwenye upande ambao anacheza Shomari Kapombe, mara nyingi huwa inakuwa ni ngumu sana wachezaji hao wanaokuja kuwa mbadala wao kusurvive ndani ya klabu ya Simba, ni kutokana na ule ubora ambao Shomari Kapombe ameendelea kuonyesha. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Kelvin Kijili. Kosa moja ambalo alilifanya kwenye dabi ni moja ya kosa ambalo lili kidogo, unajua hizi timu kubwa za Simba na Yanga wachezaji waga wakifanya makosa kwenye hizi timu mechi kubwa, kuna namna kama wanatoka nje ya mchezo kabisa, wanakuwa hawaaminiki tena. Kosa ambalo alifanya Kelvin Kijili ni moja ya kosa ambalo lilienda kumsababishia kidogo kutoaminiwa na mwalimu na kutoaminiwa na viongozi wa Simba kwenye kumpanga. Ndio maana akawa mbadala akawa nafasi ya pili, japokuwa aliingia ndani ya klabu ya Simba akiwa ni mtu wa nafasi ya pili kuchukua nafasi ya Kapombe kama akiwa anaumwa ama akiwa majeruhi. Ndio maana amefeli kwa namna hiyo. Ila kwa kiwango Kelvin Kijili alitakiwa bado klabu ya Simba alitakiwa wambakize, kwa sababu ukiangalia age ya Kapombe, performance yake bado anaonesha ule ubora, lakini sio kile ambacho tulikuwa tunakiona miaka 7 iliyopita au miaka 5 iliyopita. Walitakiwa wambakize Kijili kwa msimu ujao, wampe hata mwaka mmoja, waangalie performance yake itaendeleaje.
Kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao ni Mohamed Fida, nikimuongelea Deborah Fernandez na Okejepha, unawazungumziaje hawa? Kwa sababu ina maana tulikuwa tunaamini hawa ni wachezaji wa kigeni wangekuja na kitu cha kitofauti kwenye ligi yetu, ila tumeona tu msimu mmoja Simba wamewapa mkono wa kwaheri. Shida ni nini pia kwa hawa viungo?
Kwa upande wa Okejepha, mi nadhani ni kuto kupata nafasi kwake ndo kumemtoa kwenye klabu ya Simba, lakini performance unaelewa kuna namna ukiangalia mechi ambazo akicheza yeye bado unaona ile Simba bado haijatulia kwa upande wangu mimi ninavyoona. Lakini ukiangalia kwa yeye performance ambayo ameonekana, lakini kuto kupata nafasi, mwalimu ameona haina haja ya kuendelea naye. Ndio maana ukiangalia lundo la wachezaji walioachwa waliimbwa sana kipindi cha usajili wao. Ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, kipindi Okejepha anavyosajiliwa, ulisikia jinsi alivyokuwa anampamba, sijui nini taama bahari nini, maneno yakawa ni mengi, lakini haijawa vile ambavyo tulitarajia sisi. Mbali na Okejepha pamoja na Mavambo ambaye tulishamuongelea, Valentino Noma ni mmoja wa wachezaji pia binafsi nimeshangazwa kuacha kwake. Why? Kwa sababu ukiangalia performance ambayo alikuwa anaionyesha, tunaongelea mchezo wa KMC, mchezo angalia aliocheza na Simba dhidi ya Dodoma Jiji ule wa bao 6 wa Singida, alionyesha kiwango kizuri.
Hata wa Singida ambao walipata majeraha
Moja nikasema yes, nikana nasema nina amani hata Mohamed Hussein akiondoka ndani ya Simba, kuna yule mbadala wake ambaye ataenda kudeliver moja kwa moja kile kitu cha Mohamed Hussein, lakini ataenda kutupa testi nzuri ambayo tulikuwa tunahitaji kutokana na uchezaji wake.
ya Simba. Okay.
Ni mtu ambaye ana kasi kama Mohamed, lakini ana jicho la kutoa pasi sehemu husika. Angalia mchezo dhidi ya KMC, alitengeneza mabao mengi, kuna bao la Mpanzu ukiangalia, lakini kuna ile mechi na Dodoma Jiji pia alionyesha kiwango kizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kubaki, lakini ameachwa.
Sahihi. Sahihi. Tukirudi kwa wazawa, Hussein Kazi ni muda sahihi wa kuondoka Simba, kwa maana tukiangalia ukuta wa Simba tunajua una Shefundo Maloni, una Abdurazaki Hamza, una Kalabwa. Kazi kuondoka Simba ni sahihi?
Unajua kuna namna bado tunaweza tukawa tunawalaumu Simba kwa nini wamewaacha wachezaji wazawa wakati waliwasajili. Huenda wenyewe kwa sababu wenyewe ndio wanaokaa nao sana, viongozi pamoja na makocha. Unajua hata hivyo wachezaji wenyewe pia kuna namna wanasababisha wenyewe, ni kutokana na performance ambazo wanazionyesha. Hussein Kazi yeye ameenda sehemu ambayo kuna wachezaji wa international player wakina umewataja ukuta wa Iliko pale, umemtaja Kalabwa pale.
Shefundo, Kalabwa, Shamo.
Anaenda kutoa kitu gani? Na ukizingatia wachezaji wa kigeni wanasajiliwa kwa pesa kubwa. Kwa hiyo yule mwalimu na viongozi wanasema huyu lazima acheze kwa sababu tumemgharamikia kuja ndani ya Simba. Utamtoa vipi yule licha ya kulipwa pesa nyingi? Onesha kiwango kizuri ukipewa nafasi. Kwa Hussein Kazi ukiangalia hata mechi 10 na Simba bado hazikufika.
Kwa tayari wameona ni kuna namna, kuna haja ya kumtoa, ila kwa wachezaji wa kizawa ambao walihitaji Simba kuwabakiza ni moja ya watu ambao ni Kelvin Kijili. Kwa upande wangu nimeoneka, yani bado ilikuwa na nafasi ya kupewa nafasi nzuri na kuaminika na klabu ya Simba, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Okay. Okay. Tunazungumzia Omari Omari, sio jina geni, ni jina ambalo mwanzoni wakati ligi inaanza lilikuwa linaongeleka midomoni mwa mashabiki wa Simba, lakini ghafla tu wao hawajamwacha bali wamempeleka Mashujaa kwa mkopo. Je, Omari Omari ana kipaji cha kurudi tena ndani ya Simba?
Ukizungumzia moja ya bahati nzuri ambayo wameipata Omari Omari ni kuto kuachwa na Simba moja kwa moja, kwa maana ametolewa kwa mkopo, ina maana anakuwa bado huku Simba yupo, Mashujaa yupo. Kitu ambacho kitamsaidia yeye kurejea ndani ya Simba ni kiwango kizuri ambacho ataenda kukionyesha ndani ya klabu ya Mashujaa, kwa maana kama akionyesha kiwango kizuri Simba akamhitaji kumrejesha, ana uwezo wa kurudi na wakaandika mkataba mpya. Ila na yeye kama akiamua aendelee na maisha mengine aendelee, kwa sababu ndani ya Simba imeonekana wachezaji wa kizawa ni ngumu sana kupata nafasi. Hata Yanga ukiangalia wachezaji wengi ambao wakizawa wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, ukiangalia hata tano hawafiki.
Okay.
Zaidi ni mabeki wale wa Yanga watatu, lakini tena sasa hivi watatu ni sasa hivi ni Jobu Baka pale katikati, Ibrahim Bacca ya.
Ibrahim.
Ukiangalia Mwamnyeto naye bado umeona, kwa umeona tayari wachezaji wa kizawa wengi wameonekana bado hawapati nafasi na kuaminiwa na viongozi pamoja na makocha.
Okay. Tukimalizia malizia kwa haraka haraka katika wachezaji ambao wameachwa ama wamepewa thank you na klabu ya Simba, unazungumziaje thank you ya Aishi Manula?
Ni anguko kwa Simba. Aishi Manula alitakiwa aendelee kusalia ndani ya klabu ya Simba japokuwa huu msimu hakupata nafasi ya kucheza. Unajua nilishasema kwamba wachezaji wakifanya makosa kwenye hizi mechi kubwa wanapewa yani wakutoaminika. Manula kufungwa bao 5 na Yanga ilikuwa ni moja ya anguko kwake, ila lilikuwa sio kosa lake. Ukiangalia kwenye ile mechi alikuwa tayari bado hajarudi ile vizuri, hajarecover vizuri, lakini ukubwa wa mechi ndo alimlazimisha acheze kwa sababu kulikuwa hakuna mbadala. Wakati huo huo alikuwepo huyu bwana mdogo Ali Salim, alionyesha kiwango kizuri kule Wydad Casablanca. Alienda kucheza akaperform vizuri zile penalty japokuwa Simba walipoteza, lakini kile kiwango kilitosha kabisa yeye kudaka kwenye mechi ya Simba na Yanga ambao Simba alifungwa bao 5. Ukubwa wa Manula kuondoka ndani ya Simba ni anguko kwa Simba kwa sababu Simba bado hawajawa vizuri kwenye upande wa magolikipa. Japokuwa msimu huu hapa Musa Kamara ameonyesha kiwango kizuri, lakini kuna makosa ambayo ameendelea kuyafanya ambayo bado naweza nikasema eneo la Simba kwenye upande wa goalkeeping walitakiwa, yani walilazimika wamwache Aishi Manula kwa sababu hauna garanti kwamba Musa Kamara ataendelea kusalia ndani ya Simba kwa muda mrefu.
Okay. Neema, umeongea madini mengi sana. Nadhani hata shabiki ambaye aliuliza swali hili nadhani moyo wake utakuwa umefurahi. Sasa tukimalizia kwa haraka haraka, Simba wafanye nini ama waboreshe wapi ili msimu wa 25 26 Simba tuone wanamaliza ligi ama wanamaliza michuano ambayo wanashiriki kwa kuweka chochote kwenye kabati lao? Wafanye nini Simba?
Kikubwa Simba anachotakiwa ni siku zote tunakisema ni wasajili, hata ukiwa ni usajili wa mchezaji mmoja, ila aje kuwa ni tegemeo, lakini aje kuwa msaada kwenye timu yao. Sio kusajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa yakaja kuwashinda kama hawa ambao wameagwa wameagwa na Simba hivi karibuni. Wachezaji kuaga wachezaji 6, niseme ni robo tatu ya kikosi cha kwanza.
Yeah, sahi, sahi.
Ukiangalia wachezaji 11 unaongeza wangapi hapo upate 11? Kwa hiyo unaangalia tayari ni kama robo tatu hivi ya kikosi cha kwanza Simba amekiacha. Japokuwa tunaongelea hapa alikuwa hapati nafasi, lakini ukiangalia ni idadi kubwa. Je, tujiulize, au sita atakao kuja watadeliver kile kitu ambacho wameondoka hawa wengine kwenye upande wa Fabrice Ngoma, sijui tumemuongelea Valentino Wako. Simba wanawashauri wafanye sajili ambayo hata zikiwa sajili moja ikiwa wachezaji wawili, ila ni wale wawe wale wachezaji ambao watawategemea, lakini watakuwa na performance nzuri. Lakini kitu kingine, waache maneno mengi. Viongozi wa Simba kuna namna wana maneno sana, lakini vitendo havionekani.
Okay, kwa kuongezea hapo, ukipata nafasi ya kukutana na Ahmed Ally, ungependa kumshauri nini Neema?
Yule jamaa mi naweza nikasema napenda kazi anayoifanya, lakini cha kumshauri aongee vitu ambavyo vina ukweli. Anatupanga sana.
Okay. Neema anakuambia hivi Ahmed Ally anampenda lakini kuna vitu vingi anatupanga. Unaambiwa hivi ujinga ni wakati wa kwenda ila wakati wa kurudi sio ujinga. Ulikuwa na mimi Kapteni Mushi, nilikuwa pamoja na Neema Kayugwa tukikuongozea kipindi hichi cha Sport Question. Nadhani shabiki ambaye ulikuwa unatufuatilia kupitia FGA TV umepata jibu la swali lako ama umepata majibu ya maswali yako. Mimi sina mengi, nikutakie tu maandalizi mema ya weekend hadi wakati mwingine. Bye bye.